Mando. Imagine umetoka umeenda kwa waganga. Unapoenda kwa waganga unaiacha njia ya Bwana. Biblia inasema msiabudu miungu mingine ila mimi. Msiabudu miungu mingine ila mimi. Sasa imagine huyu mtu ameenda kuiabudu miungu mingine. Imagine huyu mtu ameenda kuitumikia miungu mingine. Unafikiri nini ambacho kinatokea kwenye maisha yake au ni nini ambacho kinafuata katika maisha yake? Kuna watu ambao wanajiingiza kwenye matatizo. Imagine haya, kuna mambo ambayo yanakufanya unakuwa kwenye kifungo. Kuta wengine wanatoa mimba, anajikuta ameingia kwenye kifungo. Kwa nini? Ameua. Anaingia kwenye kifungo kwa sababu ya nini? Ameua kwenye ulimwengu wa roho. Huyo anaonekana ni muuaji na atahukumiwa kwa sababu ya kifungo hicho. Asipojua kuomba mpaka kuhakikisha kwamba jambo hili Mungu amelizuia kuachilia. Kuna vitu vinaweza vikakufanya, kwa sababu adui ili akufunge huwa anatafuta sababu, anatafuta chanzo, anatafuta njia ya kukukamata, anatafuta njia ya kukufunga. Labo shendereba, anatafuta njia. Sasa njia anaitafutia wapi? Anatafuta sababu kwako, kwamba eza umeshawishiwa ukaenda kwa waganga, eza umeshawishiwa ukatoa mimba, eza umeshawishiwa ukaenda kuzini, umeshawishiwa ukatoka nje ya ndoa yako. Anatafuta sababu. Biblia inasema hivi, kuna Isaya 24 mstari Isaya 42 mstari wa 24, ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka, aliyemtia Israeli katika mikono ya wanyang'anyi? Biblia inauliza swali, ni nani aliyefanya hivyo? Anajibu anasema, si yeye Bwana, yeye tuliyemkosa, ambaye hawakutaka kwenda katika njia zake, wala hawakuitii sheria yake. Aha, kumbe Mungu anaweza akaachilia ghadhabu yake. Kumbe Mungu anaweza akaadhibu taifa, anaweza akaadhibu watu kwa kosa la kuto kuzishika sheria zake, la kuto kufuata amri zake. Huyu mtu anaweza akapewa maelekezo kwamba wewe fanya 1 2 3, na anaweza akahisi ni just maelekezo tu, kwamba amepewa maelekezo fulani tu ya kawaida. Kumbe ni sauti ya Mungu inamguide, ni sauti ya Mungu inamuongoza kufanya hivyo. Asipofanya hivyo, baada ya muda anashangaa matatizo. Baada ya muda anashangaa mambo mabaya yanaanza kumtokea. Anaweza akaanza kujiuliza, kwa nini? Mbona ni mimi tu nimefanya hivi? Kwa nini ni mimi tu hali hii inanitokea? Kumbe kuna vitu Mungu alikuwa anakuambia haukutaka kuvifanya. Kwa huyu mtu anapotoka katika njia ya Mungu, anapotoka katika sheria ya kimungu au katika msingi wa kimungu, anakaribisha matatizo. Anaweza akajikuta amekaa kwenye kifungo. Mungu alikuwa anawachukua wana wa Israeli mateka. Kwa mfano, kipindi cha mfalme Hezekia, nini Mungu alifanya? Hezekia baada ya kuruhusu, akatoa siri ya nguvu ya nchi. Akaanza kuambia, sisi ukitoa hivi vitu katika hekalu, akawaonesha, akawaambia, unaiona hii sanduku la agano hii bwana, sisi ndio nguvu yetu, kwa sababu sisi tunamtegemea Mungu. Akaeleza, akaeleza. Baadaye nabii Isaya anakuja anamuuliza Isaya, anamuuliza Hezekia. Isaya anamuuliza Hezekia kwamba wameona nini? Anamwambia wameona kila kitu, nimewaonesha kila kitu. Anasema ha, umeonyesha kila kitu. Anasema tazama hivi, tazama siku zinakuja, vitu vyote ulivyoonyesha huko watavichukua vyote, vitaenda Babeli. Kwa nini? Ulionyesha siri, kitu ambacho hakikupaswa kuwekwa wazi. Kuna watu wamejikuta kwenye vifungo sasa hivi. Anaweza akawa anaombea kitu fulani hakitokei. Kwa nini? Kuna kipindi ambacho Mungu alianza kufungua milango kwa huyu mtu. Mungu alianza kufungua milango kwake. Baada ya Mungu kuanza kufungua milango, nini kinafanyika? Huyu mtu anaanza Ongea kile ambacho Mungu amemwambia na Mungu hakumguide kukiweka wazi. Huyu mtu anaanza kukizungumza kwamba unajua bana, mimi ni hivi na hivi, unajua ni hivi na hivi, Mungu amefanya hivi. Kwa hiyo kuna mipango ukiiweka wazi unafungua mlango wa adui kukuvamia. Kuna vitu ukivitamka unafungua mlango wa adui kukuvamia katika ulimwengu wa roho. So kuna mambo hupaswi kuyaweka wazi. Unatakiwa mtu wa kiasi. Unatakiwa mtu wa kiasi. Kwa kuna watu wako kwenye vifungo, ndoa zao zimeharibika, ndoa zao zina migogoro. Kwa nini zina migogoro? Zina migogoro tu kwa sababu alianza kumwambia jirani yake, alianza kumwambia rafiki yake mambo ya ndani. Alianza kumwambia rafiki yake siri ambazo hapaswi kuambia. Baada ya kuambia, ukafikiri rafiki yako anafurahi, kumbe ameumia. Imagine wewe unamwambia kitu kwamba una furaha kwenye ndoa yako, mwenzako kumbe ana maumivu, mwenzako analia. Wewe unamwambia una furaha, unamwambia anaumia. Anapoumia anaamua alipize, anapoumia anaamua afanye kinyume na wewe. Ribo shanda mando rubobosika levranto kovra ata. So hichi ni kitu ambacho kinasababisha soul tie pia kwenye ulimwengu wa roho. Tunaongelea baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya wewe ukajikuta umeingia kwenye kifungo. Kitu kingine ambacho kinaweza kikamfanya mtu akawa kwenye kifungo ni hivi vitu. Kwa mfano, kuwatch pornography. Unaangalia picha za ngono, zinafungua mlango wewe kuwa kwenye kifungo. Kwa huyu mtu anapoendelea kuangalia, anafungua mlango wa mapepo. Yanapokuja yanafanya bondi na nafsi yake. Kwa hiyo nafsi yake inaambatana na yale mapepo, inaambatana na zile roho. Huyu mtu anakuwa kifungoni. Zile roho zinaweza zikaanza kumuendesha sasa, zitaanza kumpelekesha. Kuna kutafika kipindi anaweza kawa anatamani asifanye kitu fulani, ila hawezi. Kwa nini? Watu wanasema ana losto. Hawezi kwa sababu gani? Kuna roho inampelekesha. Alianza kuivutia. Alianza kuivutia alipoanza kuziangalia picha za ngono. Alianza kuivutia alipoanza kufuatilia hivyo vitu. Baada ya muda amekuwa addicted. Amekuwa kwenye kifungo, maana yake nafsi yake imekuwa kwenye kifungo. Ipo kwenye kifungo. Anahitaji kutolewa kwenye hicho kifungo. Lekuvaramando rubobosika parada gados. La mosanda rababasia manda rika mando. Sasa Biblia inasema huyu mtu ukiichagua ile njia ukaanza kuiendea, Biblia inasema ipo njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni njia nzuri. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe. Kumbuka Biblia inasema, lakini iko njia inayoonekana kuwa ni salama machoni pako, lakini kumbe inaelekea kwenye upotevu. Iko njia inayoonekana kuwa ni njema kwako, lakini kumbe inaelekea kwenye uangamivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia inaonekana ni nzuri mbele zako, lakini ile njia inaelekea kwenye mambo mabaya. So unaweza ukaona unapiga hatua, unaenda, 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 unaenda. Baada ya muda unakuja kushtuka, kuna mambo mabaya yameshaanza kufanyika. Unakuja kushtuka kutafuta msaada, kipindi ambacho huwezi kupata msaada. Rabo sanda rababahasa likonsa baragados. Kwa hiyo Israeli, Isaya akawa anawaambia hapa wana wa Israeli kwamba aise, ni nani aliyesababisha Israeli awe katika mikono ya wanyang'anyi?
Kwa hiyo kuna watu wamejikuta wao wenyewe wamejiweka, wamejikabidhisha kwenye mikono ya adui, wamejikabidhisha kwenye mikono ya shetani. Kuna watu maisha yao wamejikuta wao wenyewe kwa kutamani maisha, labda anatamani aishi kama fulani. Kwa hiyo kwa sababu ya ile tamaa anajikuta amejiforce kufanya vitu ambavyo alipaswa asifanye. Amejikuta analazimisha afanye kitu ambacho hakupaswa ili afanane na mtu. Ngoja niseme kwa mfano kwenye masuala ya utumishi. Kuna sasa kwa kipindi hiki watu wameinuka watu kwa namna tofauti. So kimefika kipindi ukipita mtandaoni unakuta watu wanajadili watumishi wa Mungu. Mimi ningependa kwamba mtu asipende kujadili kwa sababu kuna mambo mengine unapoyajadili yanakuletea tatizo kwenye ulimwengu wa roho. Huwezi ukalijua agano la huyo mtu na Mungu. Kama ukimwona Yesu akuambia hivi, mtakapowaona manabii wa uongo au wachungaji wa mishahara wasemeni. Alisema hivi, jihadharini nao. Jihadharini nao. Hajasema wasemeni kwa maana haujui yule mtu je kama aliitwa na Mungu. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukavifanya kumbe vinakupelekea wewe kuwa katika kifungo fulani. Na unaweza ukasema yule si mtumishi wa Mungu, kumbe ni mtumishi wa Mungu na kumbe Roho Mtakatifu anamtumia. Unaposema hivyo, maana yake unafungua mlango wa kifungo kwenye maisha yako. Unafungua mlango wa tatizo kwako. Imagine, ngoja nikuulize tu leo. Imagine watu waliomnenea mabaya Isaya kipindi ameambiwa Isaya atembee uchi. Kuna watu naamini walisema hakuna Mungu wa hivyo. Mungu wa Israeli hajawahi kufanya kitu kama hichi. Tumeziona zamani za Musa, tumesoma historia ya Musa, tumesoma habari za kina Henoku. Hakuna aliyewahi kufanya hivi. Isaya ndo ametokea sasa hivi na akili hizi. Tena Isaya si mwana wa Amosi. Anafanya mambo gani haya? Kuna watu walinena hayo, kuna watu walizungumza hayo. Leo hii tunapoishi katika dunia hii, kuna mtu anaweza kapewa maelekezo tofauti, haulijua agano lake na Mungu. Ukiona kimekuchanganya, kaa pembeni. Nenda kule unakopata amani. Unaweza ukaongea kumbe unamwongelea mabaya ya Roho Mtakatifu. Kumbuka Yesu akasema hivi, unaruhusiwa kumsema mabaya mwana wa Adamu. Unaruhusiwa kuongea juu ya mwana wa Adamu, lakini atakaye nena juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa. Hebu jihurumie kwamba hivi kuna kitu unaweza ukafanya alafu usipate msamaha, ukajiweka kwenye kifungo. I say hii party ndo aga ngumu, kwa sababu huwezi ukamkemea Roho Mtakatifu, huwezi ukamkemea Roho Mtakatifu kwamba toka kwa jina la Yesu, haiwezekani. Hata shetani tu lililopewa kibali cha Mungu kwamba nenda kwa fulani ukamsumbue, hauwezi kulikemea litoke, hauwezi. Huwezi. Huwezi. Lina ulinzi na lenyewe linakuwa kazini, lina ulinzi. Kwa kuna watu inabidi wajiepushe kwenye vifungo vingine, wasikae. Kuna watu wanakuja waombewe, unawaombea mambo yanakuwa magumu, kumbe waisha tukana watumishi wa Mungu. Walijiona wana nguvu, wakatukana watumishi wa Mungu. Kumbe aliyemtukana anaonekana ni mtu wa kawaida sana, kumbe ana thamani mbele za Mungu. Baada ya kumtukana sasa unakuta ile familia inapata matatizo. Leo hii wanamtafuta Mungu, wanaombewa, magonjwa hayatoki, hayasikii moto, kumbe ni mapepo yana kibali. I say, ulishawahi kuona wana mazingombo wenye kibali cha nchi? Wana kibali, yani wana kibali. Wanaweza wakatapeli watu hapo na wanajiamini. Hata mkiita askari watawaonesha kibali, tuna kibali. Wanafanya lolote kwa sababu wana kibali. Kwa kuna vitu vingine vinampelekea mtu anakuwa kwenye kifungo ambacho kile kifungo kukitoa inakuwa ni kazi mpaka upate ufunuo wa Roho Mtakatifu. Na mengine Roho Mtakatifu anaweza asikufunulie kwa sababu ni yeye anayafanya, si yeye Roho Mtakatifu ndo anayeyafunua. Roho Mtakatifu ndo anayefunua kwamba mtu ajue kitu fulani, na anafunua kwa vile anavyopenda. Kuna watu wamewapa kipawa kikubwa, kuna watu wamewapa nafasi kubwa. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndo anaamua kwamba huyu ngoja nimpe kwa kiwango fulani, huyu ngoja nimpe kwa kiwango hiki. Roho Mtakatifu mwenyewe ndo anaamua. So kuna watu wameingia kwenye matatizo, wameingia kwenye kesi Kifungo kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya kufata mkumbo. Walisikia wale wanaongea, walisikia hawa wanasema hivi, alisikia mtumishi fulani ananena. Ngojeni niwakumbushe kitu kimoja. Kipindi akiwepo mzee wetu Moses Kulola. Kipindi hicho Moses Kulola amewalea kina Dastan Maboya, wazee wetu hawa, kina Zakari Kakobe, amewalea kiroho. Kimefika kipindi Mungu anaanza kumtumia Zakari Kakobe. Zakari Kakobe alikuja na issue ya kutumia vitambaa. Issue ya kutumia vitambaa Tanzania. Aliyekuja na huo uamsho alikuja nao Zakari Kakobe. Na kwenye kanisa lake akaweka system ya watu kufunga kitambaa cheupe. Issue ya kutumia vitambaa ni kweli kina Paulo ametumia kwenye Biblia. Watu walikuwa wanaenda wanashika pindo la vazi la Yesu. Achana tu na yule mama aliyekuwa anatoka damu. Kuna watu walikuwa wanamwambia Yesu, wewe ukiwa unahubiri turuhusu sisi tushike angaa pindo la vazi yako. Watu wanakuwa wanashika. Lakini Zakari Kakobe alivyokuja na ile issue ikamchanganya Moses Kulola. Akawa anasema huyu atakuwa anatumia nguvu za giza. Baada ya yeye kusema hivyo, kuna wachungaji wakainuka na mabishop wengine. Wakainuka sasa, wao wakawa mstari wa mbele wanamponda Zakari Kakobe. Moses Kulola akaenda pale kwa Zakari Kakobe kanisani, akaabudu pale tena akahubiri. Alipohubiri akatoka anasema hivi, Zakari Kakobe ni mtumishi wa Mungu, Mungu amemwita na Mungu anamtumia. Oh, hakuna manyoka pale. Baada ya kusema hivyo, hao waliokuwa wanaongea vile, kuna wachungaji walikuwa wanapigwa na Mungu. Walikuwa wanaenda kutubu, wanamwangalia Moses Kulola kwamba mbona Moses Kulola haendi kutubu? Yule ni baba kwenye ulimwengu wa roho, ni baba yake. So kuna watu wamefata mkumbo wa maneno ya mtandaoni, wakawanenea watu mabaya. Kumbe wanaowanenea ni watu wakuu kwenye ulimwengu wa roho, wamewasema watumishi wa Mungu. Sasa Roho Mtakatifu anageuka. Biblia inasema hivi, walimuhuzunisha roho yake Mtakatifu, akageuka akawa adui yao, akapigana nao. Hebu kuwa makini. Kuwa makini katika mambo yoyote yanayoendelea katika maisha yako. Uwe makini. Kuna mambo mengine yanasemwa, ukiyafata yanakuletea madhara. Yaani ukifata, achaneni na mambo ya mkumbo. Mambo ya mkumbo ni mabaya sana. Mimi ninawaambia hichi kitu kwa sababu tunaongelea masuala ya urejesho, sijui tunaombea urejesho, kufunguliwa. Kuna mambo mengine yanahitaji toba. Ndio maana unakuta kuna watu wanaenda kanisani, anakuambia nimezunguka kwa watumishi wote wakubwa, jambo langu halitoki. Muulize huyo mtu, ulishawafanyia nini watumishi wa Mungu? Hebu ngoja niulize kitu kimoja kwa wadada ambao unakuta wanatoa mimba. Unaonaje Bikira Maria angesema haitoi mimba ya Yesu? Mbingu zingemwangaliaje yule mama? Anasema hii mimba imekuja inataka kuniharibia uchumba wangu. Sikiliza mabinti, jambo lolote linapotokea, ogopa, ogopa kuua. Piga tu mahesabu kwamba huyo mtoto aliyoko tumboni, je, kama ni Musa wa kipindi hiki, kama ni Elia wa kipindi hiki, kama ni Yohana Mbatizaji, imagine tu kwamba hata Elizabeth akasema hivi kwamba kwenye uzee huu ndo unapata mimba. Hii ni aibu. Imagine tu amtoe Yohana, alafu Yesu anakuja anasema hivi, naam, mlienda mlimani kutazama nini? Unyasi ukipeperushwa na upepo? Je, mlienda kutazama nini? Watu wenye mavazi, watu wenye mavazi mololo? Watu wenye mavazi mololo si wako kwenye jumba la kifalme? Mlienda kutazama nani? Nabii? Naam, mkubwa kuliko nabii. Unajuaje ule ujauzito ulikuwa ni wa nani? Alafu kuna wengine wanakataa ujauzito. Just imagine kwamba uliyemkataa Mungu alikuwa amemleta awe nani au anapaswa kuwa nani? Kuna mambo mengine, kuna watu wanajiletea laana.
Baada ya muda unakuta alikataa mtoto fulani, leo hii ameoa mke mwingine, amepata watoto, anashangaa watoto hawaeleweki. Watoto ni vichwa ngumu, hawasikii, hawaambiliki, unawapiga wanakuwa kama sugu. I say, unaweza ukahisi Mungu amekuacha. Unaweza ukasema Bwana hakupendi. Ukasema hiki ni nini? Unaweza ukaomba maombi yote. Kumbuka, kilifika kipindi sisi tumeanza kutumikia Mungu. Kuna kipindi nyumbani walikuwa wanakuja watumishi. Baada kikapita kipindi fulani, mzee akaoa mke mwingine. Kwa alipomwoa yule mama, yeye alikuwa hapendi maombi. Sasa pale nyumbani watumishi walikuwa wanapenda kuja, walikuwa wameshapazoea. Kwa hiyo kikafika kipindi yule mama akaanza kuwaletea mazengwe watumishi wa Mungu, wakawa wanafukuzwa, wanaondoka. Kimefika kipindi na sisi tumeokoka sasa, tunamtumikia Mungu. I say, kinafika kipindi unaomba mambo yanakuwa ni magumu. Paka kikaja kikafika kipindi. Oh, mtu wa Mungu karibu sana.
Kinafika kipindi unaomba mambo yanakuwa ni magumu.
Sasa mpaka baba akaja akafunuliwa, akaoneshwa hivi kwamba hivi hawa, akaambiwa hivi, waambie wakatubu kwa mtumishi fulani. Imagine mtu aliyefukuzwa nyumbani ni mtumishi wa Mungu na sio mmoja, ila kuna mwingine alikuwa anapanda madhabahuni na Moses Kulola, wanapangiana siku. Au Moses Kulola kuna kipindi alipelekwa kwenye mkutano, umeandaliwa mkutano, sasa watu wote wametangaziwa, vimekusanyika vijiji zaidi ya 6. Moses Kulola akasema, hiyo mimi nimechoka, tafuteni mwinjilisti mkamweke pale, au bidi hata siku 3 alafu nitakuja. Watu wote wakakataa, wakasema sasa alikuwa anaenda kusimama mzee, nani atakaenda kuiziba pengo la mzee pale? Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anaenda anasimama pale. Sasa mtu akariba ile alifukuzwa nyumbani. Leo tunamtumikia Mungu. Unahisi upako unatokea wapi? Ilibidi mpaka yatolewe maelekezo na sadaka ya kupeleka. Sadaka ipelekwe akatuombee. Baada ya kufanya hivyo, ndo mambo sasa yanaanza kufunguka. Kuna vitu vinaanza kuonekana vingine. Kwa hiyo kuna watu baada ya kuwanenea mabaya watumishi wa Mungu, kuwasema vibaya watumishi wa Mungu, wamejikuta kwenye kifungo. Hivi ni vifungo vigumu. Pastor Elisha, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana.
Amina. Habari ya uzima?
Na mshukuru Mungu.
Amina. Si unanisikia?
Karibu. Yeah, nakusikia.
Halo,
Halo, nakusikia.
unanisikia?
Yeah, unasikika.
Amina. Ubarikiwe sana, endelea na huduma.
Amen. Sasa nilichokuwa naongelea ni nini?
Amen.
Tunapoongelea habari ya restoration, urejesho, kuna vitu vingine vinakuwa ni vigumu kurejeshwa kwa sababu kuna jambo mtu alilifanya, umelifanya au limefanyika kwenye familia. Kuna mambo yanahitaji toba ya ndani. Na sio toba. Unajua kuna watu wengine akitubu, anatubu siku 3, anasema ina maana Mungu amesema yeye ni wa rehema. Sikiliza, kuna mambo mengine Mungu alimrehemu Adam ila hakumruhusu Adam arudi tena kwenye bustani ya Eden. Kwa haya, angalia Sauli, Mungu alimkataa. Akamkataa kabisa na uzao wake ukakataliwa. Na wengine walikuja wakauawa kipindi cha Daudi. Kwa hiyo kuna mambo ni serious, unahitaji kumuomba Mungu. Kuna vitu haviwezi vikafanikiwa. Kuna mtu unaweza ukawa unazunguka, ukifika kwenye madhabahu, nabii anakuambia ninaona mafanikio, hayatokei. Ninaona ndoa, haitokei. Ni kweli Mungu amekuandikia ndoa, lakini ndoa ikitaka kuja inakumbukwa damu iliyomwagika, yanakumbukwa machozi ya mtu aliyelia. Ni kifungo. Angalia, Biblia inasema hivi, madhabahu ya Bwana imefunikizwa kwa machozi, wala Mungu hataki kuona.
Madhabahu imefunikwa kwa machozi. Hebu madhabahu inafunikwaje kwa machozi? Huyu mtu unakuta amewatendea haya. Sasa kwenye mambo ya mahusiano, umewaumiza watu, baadaye umeoa. Sasa umeoa, unashangaa kwenye ndoa yako matatizo hayaishi, vita haziishi. Unaanza kujiuliza shida ni nini? Kumbe kuna watu walikuwa wanalia kwa ajili yako. Kumbe kuna watu walikuwa wanamlalamikia Mungu kwa ajili yako. Tena ngoja nizungumze kidogo kwa masuala kwa watu ambao wako kwenye ndoa. Ndoa jamani, ile inayoenda kufungwa pale madhabahuni, ile wanaenda kukamilisha tu. Ndoa ni tendo. Kwa hiyo kuna watu mlishawatenda mabaya wake wa ujana wenu. Sasa wanapolia mbele za Bwana, yale machozi huwa yanaifunika madhabahu. Kuna siku nilikuwa nafundisha somo ambalo lilikuwa linahusiana na masuala ya nanili ya machozi yafunikayo. Madhabahu inaweza ikafunikizwa kwa machozi. Mungu akawa hasikii. Mungu akawa hasikii kabisa. Nafikiri sijui ni Hosea 6, sijui ni Hosea 4. Mungu anaweza akawa hasikii. Raba sakarabagadia. Oh. Ni kitabu gani hiki? Naongelea habari ya machozi yafunikayo. Najua wengi wanatamani tuombe tu kwamba hivi wachawi wamefunga, wameiba nyota yako, wamefanya nini? Hayo yapo. Lakini hiki ni cha muhimu zaidi mtu akifahamu. Kwa sababu madhabahu ikifunikizwa, aise, machozi waga ni mabaya. Machozi waga ni mabaya. Mtu ukiona mtu anaenda kulilia madhabahuni, maana yake amekosa pa kwenda kulalamikia. Amekosa pa kwenda kutolea lawama. Amekosa. Kwa hiyo hana pa kulalamika, anamlalamikia Mungu, ananungunika mbele za Mungu. Sasa imagine huyo mtu anamlalamikia Mungu, ananungunika mbele za Mungu, Mungu anafanyeje? Yakikumbukwa yale machozi, mnaanza kupita kwenye tabu. Yakikumbukwa yale machozi, Biblia inasema hivi. Ngoja niangalie, nafikiri kama sio kitabu cha Malaki itakuwa ni Mika. Likovarabahandarania. Kama sio Malaki itakuwa ni Mika. Nikiangalia kitabu cha Mika.
Unaongelea ndoa ya ujana au machozi tu?
Ya ndoa ya ujana, lakini pia kuna kitu kinaitwa machozi. Meifunika madhabahu ni kitabu hicho hicho. Niangalie kwenye kitabu cha Mika. Korababazia. Kuna kitu hapa, nafikiri kuna mtu hapa, kuna watu, kuna kitu ambacho kinataka kitengenezwe siku ya leo kwenye maisha ya watu. Rababazaka paragadus. Hosea. Nafikiri kwenye sura
Malaki baba.
Yes.
Malaki 2 mstari wa 13.
Nafikiri sura ya pili kwamba nafikiri ilikuwa ni sura ya pili kama sio hii.
Malaki 2 mstari wa 13.
Malaki 2 ya. Unaona sasa kwenye kitabu hiki cha Malaki. Nani anayepiga? Okay. Malaki 2 yo. Aha. Unaona inasema tena mnatenda hayo yote, mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiiangalie tena hiyo madhabahu, wala kuitakabali mikononi mwenu, wala asiangalie tena hiyo madhabahu Bwana machozi kwa kulia na kwa kuugua, hata asiiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia. Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako. Sasa hapa kuna mambo mawili. Kuna swala la ndoa. Kuna wengine kwenye ndoa wanafanyiana makusudi. Okay, niongeze mwanga. Anaweza akawa anamfanyia mwenzake makusudi akijua hana za kumfanya. Kumbe anapolia mbele za Bwana Mungu, kinafika kipindi azitazami dhabihu. Ndio maana kuna watu wanaweza kafika kipindi anasema hivi, mbona nimetoa sana? Kumbe sadaka anayoitoa Mungu haitakabali, haikubali, haiangalii. Kwa nini haiangalii? Kuna machozi yanakumbukwa. Kwa kuna muda wa kupaswa kuanza kutubu. Nakumbuka tulivyoanza kuombea habari ya masuala ya damu kwenye familia, kwa sababu kuna mambo yalitendeka kwenye familia. Kwanza ukianzia upande wa mama, wao wana asili ya Wamang'ati na Wamasai. Walishawahi kwenda kwenye kijiji wakaua kijiji chote. Sasa wakaua wa baba na watoto wengine. Kwa hiyo waliobaki wakaachwa yatima, wanalia. Kwa wakati tunaomba yale maombi, wenzetu akaoneshwa hivi, kuna machozi, kuna watu wanalia. Kabla hajaoneshwa mimi nikawa niletoa message kwa habari ya kwa habari ya ili andiko. Kuomba kutubu kwa habari ya ili andiko. Baadaye yeye kesho yake anakuja ananiambia nimeona maono ya hivi na hivi. Nikasema he. Siku iliyofuata tunaambiwa kwa habari ya damu. Kwa hiyo unaona kwamba tulikuwa tunapeleka na sadaka madhabahuni. Kumbe Mungu alikuwa haziangalii sana zile sadaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna machozi, kuna watu waliuliwa, wazee wakapata mali. Na hivi nikwambie hivi, na sisi nafikiri kuna kanema fulani kalitokea kwa sababu mama yetu alijitenga nao. Kuna ndugu kule upande wa mama hapo Mwanza tu hapo ukizunguka humo wana majengo humo, wana magorofa humo mjini. Ukija huku Shinyanga watu wana mali sana. Ila zile mali chanzo chake kilitokea wapi? Kwenye damu. Na angalia katika ukoo wote, sisi katika ukoo wa mama ndo watu wanatoka ambao wanamjua Mungu, wanayafuatilia na mambo ya rohoni. Lakini ni kwa kufuatilia, ni kwa kutubia ule uovu. Maanake kimefika kipindi kutoa mnatoa, kuomba mnaomba. Kuna wakati hata maombi ya kunena kwa lugha Mungu hayasikilizi. Machozi, kuna madhabahu inafunikwa. Madhabahu ya mbingu inakuwa imefunikwa na yale machozi. Angalia angalia Yohana akaona mto, maji yanapita kama mto. Alipoulizwa akaambiwa hayo ni machozi. Just imagine, ni machozi ya watu. Ndio maana Yesu anasema hivi, atafanyaje? Atafuta machozi. Watu gani wanaofuta machozi? Kuna watu wanalia siku zote kwenye ndoa zao. Kwa hiyo mtu unapoingia kwenye ndoa, linda sana. Biblia inasema hivi, enyi wa baba, ishini na wake zenu kwa akili, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kusizuiliwe aje? Kumbe yale machozi akiwa analia, umemfanyia kitu. Na wamama wako wana tabia ya hivi. Unaweza kumfanyia kitu anaanza kulia. Kumbe anapolia anaondoa baraka ya kwenye familia. Anapolia kuna neema inaondoka. Sometimes anza kutubu. Wewe kijana unatamani kuoa, sometimes anza kutubu. Angalia Mungu, yule fulani nilimuumiza, ikiwezekana kawaombe msamaha.
Nakumbuka kuna kipindi baba alimshauri mtu, anamwombea, Mungu anamwambia huyu amefungwa kwa sababu alimfanyia 1 2 3. Kuna binti alimsomesha baada yeye kuwa amefika kiwango fulani, akamwacha yule binti akaenda kuoa mwingine. I say amepita kwenye uchumi, alafu ni mtumishi wa Mungu. Hali ni ngumu, vitu vimekwama. Mungu akamwambia hivi, huyu ili apone atubu, arudi akaombe msamaha. Yule anayeambiwa akaombe msamaha ameshaolewa, ila yule binti kule kwenye ndoa yake hana amani. Hana amani kabisa. Kwa huyu yupo kwenye kifungo, nafsi yake ipo kwenye kifungo. Yule chochote kikitokea kule analaumu, anasema hivi, ningekuwa na yule nisingepata haya yote. Ningekuwa na yule pengine asingenitukana. Ningekuwa na yule pengine isingekuwa hivi. Kuna watu uliwakosea wakafanyika kifungo kwako. Yesu akasema hivi, unapoenda kuitoa sadaka yako na umekosana na mtu, iweke sadaka yako, rudi ukapatane naye kwanza mshtaki wako. Anakushtaki wapi? I say, swala la kushtakiwa sio mtu aje tu awe anaenda mbele za Mungu akilia tu yale machozi. Yale machozi anapolia, kwa sababu ukimkuta mtu analia, sometimes amekosa hata namna ya kuyaelezea yale mambo. Ni washauri wa mama pia, msiwe mnapenda kulia kwenye ndoa. Msiwe mnapenda kulia. Ni heri uende kwa Mungu ukaombe. Unapolia unatengeneza kitu. Ndio maana tukaja tukaambiwa kwamba laana ngumu kuiondoa ni laana ya mama. Kwa nini laana ya mama ni ngumu? Mama ukimwonea anahisi yeye kwanza anaassume kwamba hawezi akakupiga. Pengine anakuona kwamba una nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo analia, anamlalamikia Mungu. Inaanza kuwa ngumu kuitoa. Kwa nini? Ina machozi. Kwa haya mambo ni kama ya kawaida, ila yako complicated, ni magumu kwenye ulimwengu wa roho. Ni matatizo. Kuna watu wanaomba sana, anafunga, kuna mambo hayatoki. Kumbe yanahitaji toba tu, ya toba kweli. Unahitaji toba ambayo mpaka kifika kipindi moyo uwe na amani. Kifika kipindi Mungu aseme, mwanangu, nimekukubali. Kipindi unafikiri Daudi alikuwa anatubu kwa namna gani mpaka Mungu aje aseme hivi, nimemwona Daudi mtumishi wangu ambaye nimependezwa naye. Kuna watu wanapiga simu hapa. Watume message kwanza. Kwa haina ya vifungo. Kuna watu wako kwenye vifungo ambavyo inapaswa wakili. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa moyo mtu anaamini, kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kuna wokovu unatakiwa ukiri, ukamuombe radhi, ukatubu mbele ya yule mtu, ukamwambie bana, nilikukosea 1 2 3, naomba unisamehe. Akuachilie ili ukafanikiwe. Kuna watu hawafanikiwi kwa sababu walipokuwa wameajiriwa sehemu fulani, waliondoka wameacha maneno, waliondoka kwa kisilani. Wale watu wanawalalamikiaga, anashangaa mbona tangu nimetoka kwenye ile ofisi mambo hayaendi. Kuna watu uliwaacha vibaya. Biblia inasema ndugu, jitahidi kuwa na sifa njema. Jipatie sifa njema. Popote hatua zako zozote unazozienda, tafuta sifa njema. Lekuva la mando robosaka. Sijui kwa nini imeletwa huku. Anasema ni, lakini ni, anasema aha. Tuanzie mstari wa 10, tuendelee mstari wa 14. Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Mstari wa 15, hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja afanye Kuna mtu mmoja afataye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu. Mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Hii Biblia iko ni upanga unaokata kuwili. Na wamama ni hivyo hivyo. Dunia inaenda inabadilika. Na wamama unakuta wanafanya mambo ya ajabu. Wababa unakuta sasa, wababa anaweza kawa hali hivi, ila unaweza ukamkuta ananungunika tu hivi na hivi. Ndio maana unakuta kuna familia nyingine baada ya baba kufa mali zinasambaa zote. Baada ya baba kufa vitu vinaharibika. Kulikuwa na magari, unashangaa magari yameanza kuharibika. Kumbe alikuwa anapigwa matukio ila haongei, ananyamaza tu. Ananyamaza tu. Kumbe kuna mambo ambayo yanafanyika inakuwa ni kitanzi. Watoto, acheni kuingilia mambo ya wazazi. Eli ushauri tu. Lakini unakuta kuna watoto wanainuka, hawa wako upande wa baba, hawa wako upande wa mama. Linaweza likakupata lolote ukaharibu na uzao wako. Kora babasia. Kwa hichi kitu kinachotokea ni hivi hivi hata kwenye madhabahu. Jiazerini madhabahu popote unapoabudu. Yule mama wa madhabahu, huyo mchungaji wa hiyo madhabahu ni kama baba, ni baba yao, ni mzazi wako. Kanisani unakuta wanamheshimu mchungaji, mama wanamdharau. Unakumbuka kipindi cha Musa, wamemsema Miriam. Musa, Haruni na Miriam wanamsema Sipora mke wa Musa kwamba huyu mke, huyu Sipora si ni Mkushi, eh? Mungu akaja akawaambia hivi, hamuoni hivi, hamuogopi kusema juu ya mtumishi wangu? Kwanza huyo Sipora wanayesema, Mungu alipotaka kumuua mtoto Sipora ndo alisaidia. Musa hajui chochote. Hajui hata kama Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo ni wa agano la tohara. Musa hajui, ila Sipora anajua. Kwa nini anajua? Yethro alikuwa anaishi kule. Musa ya Ibrahim wametokea uzao mmoja kule kwa kina Tera. Kwa huyu anajua mambo hayo. Sasa waliokuwa wanamsema kumbe ni mkubwa rohoni, ila wanamuona ni wa kawaida. Kumbe kuna mambo mengine hata Musa alikuwa hajui, huyu anamueleza ya kikuhani, maana amekaa kwenye nyumba ya kikuhani muda mrefu. Na wamama kasumba ni ile ile, waumini wakimsema sana anaanza kulia laana. Unashangaa ni watu wa kanisani, mambo hayafunguki, vitu haviendi. Mchungaji anashusha upako. Aisa anaweza akashusha upako wote, lakini unaweza kukuta issue ni ndogo tu, wakapatane na mama yao, wakapatane na mama, kwa sababu mama ni kama Roho Mtakatifu, ni msaidizi. Biblia inasema nitakufanyia msaidizi. Yesu alipoondoka akasema atawaletea msaidizi. Yesu akasema kwa mwana wa Adamu unaweza ukasema lolote, ila sio kwa Roho Mtakatifu. Ukisema kule hautasamehewa. Ndio maana laana ya mama ni ngumu kuitoa. Anaweza akawa ni mama wa kiroho, anaweza akawa ni mama wa kimwili. Kuwa makini katika haya mambo. Mahusiano mengi yanapoenda, heshimu upande wote. Nimetokea huko kwa watumishi wa Mungu. So, naomba nirudie hichi kitu, kwa sababu vifungo vigumu ni vile vya mtu kujitakia. Kifungo cha wewe kujitakia ni kigumu kung'ooka. Yaani wewe ulienda kwa mganga ukaomba dawa au ukapewa matunguli ukaja nayo nyumbani, hautafunguliwa mpaka utakapoyatoa yale ukayarudisha. Utakapoyatoa yakachome moto yakateketezwa. Ndio maana kuna mapepo hayatoki, anasema hivi, turuhusu tuchukue vitu vyetu, turudisheni vitu vyetu, tupeni kitu, tupeni kitu fulani. Kwa nini wanasema tupeni kitu fulani? Wamepewa, wanaumiliki. Kuna kitu kinachowafanya wakae hapo.
Kuna kitu kinachowafanya wawe na mamlaka. Kile kitu ukikiondoa inakuwa ni nyepesi wewe kufunguka, inakuwa ni nyepesi wewe kupiga hatua. Kuna watu watakapoamua kwamba kuanzia leo mimi sitakuwa naangalia pornography tena, hata jini mahaba halitawasumbua. Halitawasumbua. Kuna watu wakiamua kwamba leo sitakuwa mchonganishi. Kuna watu ni wachonganishi. Kuna watu ni wachonganishi sana. Amen. Siku atakapochukua maamuzi, kwa sababu kitu kile amejitakia, ametaka kiwe vile. Ndio maana kuna watu wanaombewa hawabadiliki. Kwa nini? Hawataki. Yaani mtu anakuja kanisani anaombewa, ila akitoka anarudi. Akitoka nyumbani huku kuna iliza ameziacha. Nyumbani huku kuna mahali amechimbia, kuna maji ya baharini alipewa kwa mganga ameweka, kuna maji ya ziwani, kuna maelekezo alipewa na mganga bado hajayaacha. Usipoviacha hivyo vitu, kuna mahali hauta, unaweza ukashangaa mbona sifanikiwi? Unataka Mungu akupe mme ila una madanga kama matatu hivi hapo. Mungu atakujibuje? Mungu akupe mke ila una mabinti watatu umewaandika pembeni. Unasema ngoja wakati nasikilizia Mungu anijibu, ngoja niendelee na hawa. Mungu akujibu. Ni kifungo. Alafu kumbuka, Biblia inasema hivi, alalaye na kahaba anakuwa mwili mmoja. Kumbuka wale unaoenda nao hivyo, unalala nao, unafanyika kuwa mwili mmoja nao. Unafanyika kuwa mwili mmoja na wao. Sasa ukiingia kwenye ndoa, nafsi yako inakuwa imefungwa. Nafsi yako inakuwa imefungwa na ule mchepuko wa kwanza, mchepuko wa pili, mchepuko wa ngapi? Wote wamefungwa kwako. Je, ndoa itakuwa na amani? Unaweza ukashangaa kuna wengine, kuna kipindi nikawa unamwombea mama anakwambia huwa naota ndoto kwenye kitanda tupo watatu, tupo wanne. Tupo watatu, tupo wanne. Anashangaa, anasema naota ndoto kwamba kuna mama mwingine amelala katikati. Kumbe kuna nafsi zinamfuatilia yule mtu. Hazimwachi. Kumbe anatakiwa deliverance kwenye nafsi yake. Imefungwa, ilifungwa kwa nini? Alijitakia, alifata. Huyu mtu anatakiwa akili kwamba bana, mimi nilifanya 1 2 3. Kwa hiyo kuna tatizo linanisumbua kwa sababu nimefanya hivi na hivi. Nakumbuka kuna kipindi kuna wamama fulani walikuwa na sali kanisa la AIC Nyablogoya na nili Butimba. Pale kwa kuna watumishi walikuwa wanatumika pale. Walikuwa wanatumika kama wainjilisti. Yule mama, wale wamama wakawatukana, wakasema kwanza nyinyi hamna upako, sijui nini nini, wakaongea maneno mengi. Wakatoka wakasafiri wakaenda wakaja kwa Jodevi. Walipofika kwa Jodevi, Jodevi alivyoangalia hivi akasema sitaki kesi na Mungu. Akasema toka. Akasema wewe umemtukana, umetukana watumishi wa Mungu, umemtukana Diklas na Yohana. Ni watumishi wa Mungu. Mungu amenionya nisifanye chochote juu yako, nitapata kesi na Mungu. Rudi. Akawaambia protocol, mtoeni asikae ibadani huyu, ana kesi na Mungu. Sasa imagine huyo mtu ametukana watumishi wa Mungu. Kajitakia, amejisababishia. Anaweza akapata tatizo akawa anaombewa. Unaweza ukahisi watumishi hawana upako. Na cha ajabu kuna wengine wenye tatizo kama lako wanapona. Wapo wanapona, wanapata msaada, ila wewe tatizo lile halitoki. Kitu kile hakiondoki. Kuna wengine kifungo kingine ni tabia waliojijengea. Kuna wengine wana tabia ya hasira, anakasirika tu. Kitu kidogo ameshakasirika. Amen, Apostle. Kitu kidogo tu ameshakasirika. Kile kule kukasirika ni kifungo. Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Yesu akasema hivi, kupaka jua lisije haujasamehe. Kumbe unaweza ukakasirika, ila jua lisije likazama hujaachilia. Ila kuna mtu unakuta amekasirika wiki amemnunia mke wake, wiki amemnunia ndugu yake.
Hamuongeleshi. Samehe. Unafungua mlango kwenye ulimwengu wa roho. Kinakuwa ni kifungo. Mwingine akikasirika mpaka anashindwa kuhema, anaemea juu. Kuna wengine mahusiano yalikufa kwa sababu ya hasira. Alipopata hasira akamjibu vibaya. Baadaye hasira zimeisha, anakumbuka anataka aende akaombe msamaha, amechelewa. Kuna vitu hivyo ambavyo vinaweza vikamfunga mtu akajikuta kwenye kifungo, anakaa kwenye kifungo kabisa. Kwa kuna vitu vinahitaji toba. Omba toba, mwambie Mungu ni rehemu. Unakaa unaomba toba. Kitu kingine ambacho ni kibaya hasa makanisani, hasa makanisani. Kumbuka kila kitu huwa kina roho inasimamia. Mungu anasema amewafanya malaika zake kuwa pepo. Kuwa pepo maana yake amewafanya kuwa roho. Roho, kuna roho zinafuatilia. Kwa mfano, kuna roho inafuatilia laana. Mimi nikitamka laana kwako, kuna roho inayofuatilia ile laana. Kama kuna mtu, kuna roho kwa mfano, kuna roho inaitwa miathma. Yenyewe ipo inafuatiliaga laana. Kwa hiyo ukitamkiwa laana, inaangalia kuna sababu gani itakayoipa yenyewe kibali kukushika. Sasa kuna malaika ambaye huwa anasimamia, kuna kitu ambacho Wakristo wengi huwa wanajifunga. Kuna kitu kinaitwa nadhiri. Nadhiri ni nini? Nadhiri ni ahadi. Na hii pia inamata kwenye mahusiano, inamata kwenye maisha, inamata kwenye mambo ya kiroho. Mhubiri sura ya 5. Kwa Mhubiri sura ya 5 unaanzia mstari wa 5. Biblia inasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Mstari wa 6. Usikiache kinywa chako kikukoseshe. Kusiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kwa hiyo kuna watu vitu haviendi kwa sababu ya ahadi. Mliahidiana mtafunga ndoa. Mnapoachana mwambie ndugu yangu lile habari ya ndoa imekwisha hapa. Hakuna kufunga ndoa. Kama mmeamua kuachana mwambie, ambianeni. Mliahidiana kwamba tutakufa mpaka mwisho. Kuna wengine wanatamkiana maneno, tukifa tuzikwe wote. Be careful. Umetegwa kwa kinywa chako, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Naamini kuna kitu, kuna mtu ananielewa mahali hapa. Maneno. Hasa unakuta mtu ametendewa kitu kizuri, Mungu amemtendea muujiza, anaahidi. Kuna mzee mmoja aliahidi kutununulia gari. Aliona kesi yake ni ngumu, alikuwa anadaiwa madeni mengi. Akasema atanunua gari Cruiser. Nikamwambia mzee usiahidi kitu ambacho ukiwezi. Akasema mambo ya kitiki. Wewe, tukaomba ndani ya wiki milioni 40 ikalipwa. Yaani Mungu akafanya mazingira ya ajabu. Yule mzee akapotea. Baadaye mwaka jana nikaona maono, anaaga kwenye ulimwengu wa roho. Tena nikaona maono, alikuwa hajawahi hata kuongea na mama yangu wa kiroho. Anamwambia mama kwamba hivi mimi naona mambo hayaendi, naenda Kenya kuna mtumishi wa Mungu. Nikamwambia mama mkubalie aende. Juzi nikaona maono analalamika juu tena ya mke wake kwamba fedha inakuwa inayeyuka, sijui nini nini, vitu vimeharibika. Sasa hivi upo nchi za nje, ila nikaona analalamika. Kwa hiyo unakuta kinachomyumbisha ni nini? Ahadi. Aliahidi akijua anamwahidi mtumishi wa Mungu, kumbe anaahidi Mungu. Sasa kuna malaika anafuatilia nadhiri. Nadhiri ni nini? Ni ahadi. Umeshawahi kumwahidi Mungu nini? Kuna sheria ya kuivunja nadhiri.
Kwamba unaenda kwa mtumishi wa Mungu unamweleza, mimi Bwana niliahidi 1 2 3, ila sina uwezo. Zeni mtumishi wa Mungu anaweza akakupangia kwamba hivi sasa ili tuiondoe nadhiri, hauna uwezo wa kitu fulani, fanya hivi ili uivunje ile nadhiri. Kwa hiyo kuna watu ahadi zimefunga maisha yao. Leo unatamani kuolewa, ila kuna maneno hamkuambiana, hayakuvunjika. Yale maneno yasipovunjika, kabaya, utashangaa sana. Hebu angalia hapa, Biblia imesema vitu, inasema hivi, usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako. Kuukosesha nini? Maana yake mtu anaweza akaanza kupita kwenye magonjwa kwa sababu ya ahadi. Yes. Ulikuwa unasema mtu anaweza akaanza kupita kwenye magonjwa, anaweza akaanza kuugua, anaweza akaanza kupita kwenye hali mbaya. Kwa nini? Kumbe alitoa ahadi na anaweza asijue. Anaweza akawa anafunga na kuomba, kumbe anakemea Mungu kwa jina la Yesu, roho ya magonjwa iniachie. Kumbe ile roho ya magonjwa ni malaika wa Bwana. Sijui unamkemeaje. Mungu amemtuma asimamie ile kazi. Ukisema kwa jina la Yesu, unashangaa kesho kichomi kimeongezeka. Unasema jamani, kumbuka. Biblia inasema hivi, kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kumbuka ni wapi ulipoanguka, urudi utubu, ukatende mambo yako yale ya kwanza. Kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kumbuka ni wapi lekovaramando robosika. Kwa unapoona limeguswa jambo lako, hapa tunaweza tukaomba maombi ya pamoja, lakini unaweza ukatafuta muda wako baadaye ukapiga simu WhatsApp au kwa njia ya kawaida, tuliombee jambo lako, kupe na maelekezo. Jambo la pili nasema hivi, wala usiseme mbele ya malaika huyo, mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiwa, kwani Mungu aikasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako. Kumbe huyu malaika huwa ana kazi ya kuharibu ana shughuli ya kuharibu kazi za watu wanaotoa nadhiri alafu hawakumbuki. Kuna watu waliahidi Mungu, Mungu utakaponipa kazi nitafanya 1 2 3. Nakumbuka kuna kijana kwenye grupu alikuja hapa hapa TikTok, ana shida ya kazi. Baada ya kuomba, kesho yake akaitwa mahali aende kwenye interview. Akapiga simu akasema, mtumishi, uliniombea jana, nimeitwa kwenye interview. Niombee, kwa sababu interview yenyewe ilikuwa ni ya Kiingereza, alafu yeye Kiingereza sijui ajui vizuri. Kwa hiyo tukaomba, interview ikawa nyepesi kwake. Akaahidi, akasema hivi, mwezi wa kwanza nitatoa sadaka. Ulipofika mwezi wa kwanza akaleft na kwenye group. Unafikiri baada hata ya miezi mitatu minne kule mbele mambo yakiharibika kule, atamlaumu nani? Anaweza akawa anaanza kushangaa, nenda anaombewa, vitu vinakuwa kama vinafunguka, baadaye vinaharibika. Kumbe anaanza kupambana na malaika, anaanza kupigana na malaika, hajui. Huwa tunawashauri watu, Mungu akikufanyia jambo jema likakufurahisha, wakati wa furaha kubwa usiahidi. Na ukiona umepatwa na matatizo sana, usiwe mwepesi kutoa ahadi. Ahadi ya mtu ambaye amefurahi sana, anaweza akasema, mtumishi wa Mungu, nitakujengea gorofa. Anafikiri ni utani, kumbe inaandikwa kwenye mbingu, zinaandika atamjengea mtumishi wa Mungu gorofa. Baada ya muda mtumishi anakuambia neno baya, unakasirika, unasema na nilimwahidi, ninaacha, sijui ni nini. Mungu hayaangalii hayo. Mungu haangalii hayo. Mungu alimwambia Musa, watoe wapeleke Kanaani. Musa alipomuuzi Mungu tu, Mungu alimwambia Musa, hebu upige mwamba huu, kausemeshe mwamba utoe maji. Musa akafika akaupiga. Mungu akamwambia Musa, haukuniheshimu katika maji ya Meriba.
Haukuniheshimu. Kwa hiyo hautaiona, hautaingia Kanaani, utaiona kwa macho. Jambo dogo tu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni vifungo ambavyo sio vile vya kusema sana kwamba hivi wachawi wamekuibia, wamebadilisha mikono yako kwenye ulimwengu wa roho, wamebadilisha sijui nyayo zako kwenye ulimwengu wa roho, walichota mchanga. Hivyo tunaweza tukaomba Mungu akafanya, lakini kuna haya yanayohitaji toba ya kina. Uombe toba. Nini maana ya kutubu? Unajua kuna watu wanasemaga tu nimeenda kutubu, ameenda kutubu. Kutubu manake ni kubadilika. To repent means to turn. Kugeuka, kuacha. Unaposema ninatubu, maana yake ninaacha kufanya kitu fulani. Ninatubu maana yake ninaacha kutenda kitu fulani. Musa alimwambia Mungu utubu, maana yake repent, maana yake geuka, usiwatendee uovu watu wako, geuka. Kwa hiyo ukisema ninatubu, kama ulikuwa ni mzizi, maana yake unaacha. Wewe uwezo ukasema nitatubu, nitakuja kutubu baadaye. Leo ninaacha tena nitakuja kuacha baadaye. Nini? So toba maana yake ni kugeuka. Kuna vitu unatakiwa uviache kabisa, uamue. Unajua kuna mambo hata Mungu akikuahidi, kuna kipindi kinafika wewe unaamua, uamue kwamba ninasimama njia gani. Wewe mwenyewe unaamua kwamba ninamtumikia Mungu, nimeamua kutumika, lakini sasa, au nimeamua kufanya kitu fulani, ninasimama upande gani? Kuna kipindi Mungu hata kama amekwambia, amekupa ahadi nyingi, huwa kuna situation Mungu anairuhusu ambayo uchukue maamuzi wewe. Wewe uamue. Nikamsikiliza mtumishi mmoja akawa anaomba mlimani, anamlilia Mungu. Mungu ambariki. Ameomba, ameomba, Mungu akawa kimya. Siku ya 21 akiwa amechoka mlimani, akaona ametokea malaika upande huu wa kulia, akaona limetokea pepo shetani upande wa kushoto. Lile shetani likamwambia hivi, kubali ufanye kazi na sisi, tutakupa mali, pesa, tutakutajirisha, tutakupa jina kubwa, utafahamika ndani ya muda mchache. Alafu malaika akamwambia hivi, utakapomtumikia Mungu utakataliwa, utapingwa, utawekwa gerezani, chagua. Alitoka mlimani analia, akaukumbuka wimbo uliokuwa unasema hivi. Tena alikuwa anashuhudia kwa Kiingereza, akakumbuka wimbo, akatoka mlimani analia. Watoto wa kiroho wanamwangalia kwamba baba vipi? Wanaona tu machozi anatiririka. Anaimba wimbo, anasema hivi, I have decided to follow Jesus. Amemwomba Mungu, Mungu kanyamaza, ila katuma ujumbe. Ujumbe aliyomtumia ametoka yeye mwenyewe, miguu imechoka. Kuna wakati unapohitaji Mungu atende kitu, unahitaji kuamua. Wakati huu ni wakati wa wewe kuamua kwamba kwenye familia kuna jambo huwa linaombewa mara zote, halitaki kutuachia. Kuna kitu huwa kinaombewa hakituachii. Inatupasa leo, Mungu, ninaamua kuanzia leo, ninatubu kwa ajili ya uovu wa familia yetu. Ninatubu kwa ajili ya dhambi ya familia yetu. Ninatubu kwa ajili ya dhambi. Maandiko anasema Nehemia akaamua aombe rehema kwa ajili ya taifa la Israeli. Danieli aliomba rehema kwa ajili ya taifa. Kwa kuna muda ambapo kuna mambo hayaendi kwako, si kwa sababu umeyatenda wewe, ila ni kwa sababu wazazi walifanya.
Sisi hatukufukuza watumishi, kwanza tulikuwa tunaelewana nao, ila walifukuzwa na wazazi, ila adhabu ikahesabiwa mpaka kwetu. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa uamue wewe chochote unachokifanya. Amua kwamba mimi ninaamua, mimi. Usianze kuangalia ndugu zako, no. Biblia anasema anaangalia mtu mmoja. Mtu mmoja tu ambaye ataamua kusimama. Just one person. Kwamba mimi ninaamua kutubu kwa ajili ya uovu. Imagine mtu mmoja Danieli anaamua kutubu, kuomba mbele za Bwana. Mungu awatoe watu utumwani. Mtu mmoja Nehemia anainuka kuomba mbele za Bwana. Mungu sometimes hahitaji watu wengi, anahitaji watu wachache. Kwenye familia yenu unaweza ukawa wewe unayenisikiliza. Pengine ni wewe ulioko mahali hapa. Kuna mambo unatakiwa kuyatubia kwamba kwa nini siolewi? Kwa nini nyumbani hawaolewi? Kwa nini nyumbani hatufanikiwi? Kwa nini kitu fulani? Kwa nini tunafanikiwa lakini hatuna amani? Kwa nini tuna pesa lakini hatuna amani na pesa zetu? Hatuna furaha. Tunaolewa lakini hatuna furaha kwenye ndoa. Kuna nini kinachoendelea? Kwa dada hamna amani, kwa kaka hamna amani, kwa nani hamna amani? Acha niombe rehema kwamba Mungu, kuna mambo huwa yanatokea sisi hatufahamu, ila acha nimuombe Bwana. Niombe mbele za Mungu rehema kwa ajili kuna jambo litakuwa halipo sawa. Kuna jambo litakuwa halipo sawa. Unapoamua kuomba, kuna kitu Mungu ndipo atakapoanza kuzungumza.
Wewe kwa sababu si wewe ndio unataka.
Karababazonto vida bahasa. Kuna mambo Mungu aweza akazungumza. Rebo kosika parada bazonto. Kuna mambo Mungu aweza akazungumza mpaka utakapoamua. Natamani niombe na watu, natamani tuombe wakati huu. Na wewe unayenisikiliza, Mariko Saparania. Natamani tuombe siku hii ya leo. Kuna vifungo tunaomba tunakemea, but this time tunapaswa tumuombe Mungu rehema. Tumsii Mungu wa rehema akaachilie rehema. Tunamwambia Mungu, kumbuka familia yetu. Daudi alipoanza kutubu mbele za Bwana, akaanza kutubu mpaka kwa vitu ambavyo tulikuwa hatujui. Tulikuwa hatujui kwamba Daudi ni mtoto wa nje wa ile familia. Kwa Daudi akaanza kutubu mpaka kwa dhambi ya mama yake. Akasema mama yangu alinichukulia mimba hatiani. Oh, kumbe Daudi ndo maana alikuwa anapelekwa machungani. Kumbe mzee Yese alikuwa mpendi Daudi kwa sababu si mtoto wa ndani ya ndoa. Mama yangu alinichukulia mimba hatiani. Amen. Liko varamanda rabagadush. Kwa kuna mambo yoyote unayoyajua mwambie Mungu, yeye anaona ya sirini, anajua kilichopo sirini. Raba babazoko peregedus lamandi kabariana aso. Kuna vitu vinaweza vikawa vinaendelea ukawa hujui kwa nini vinatokea, mpaka kifike kipindi Mungu akufunulie. Na kumbuka haya mambo ninayoongelea, Mungu kuna muda huwa ananyamaza. Nikaona mtu mmoja ameenda kwa nabii prophet, babu yangu wa kiroho. Alipofika pale, Mungu akamwambia hivi, huyu hata uombeje simponyi. Mwambie hivi atubu, kwa sababu kuna mimba aliitoa, alafu ile mtoto aliyemuua alikuwa ni mtumishi wangu. Just imagine. Prophet na upako wake wote, Mungu anamwambia huyu hata uombeje sitakusikia, atubu. Atubu. Kuna mambo mengine unaweza ukayafanya yakawa ni kama ya kawaida. Kuna wengine unakuta kwao walikuwa wanaletwa wafanyakazi wanawatendea mambo mabaya. Ogopa, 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 ogopa. Ogopa mtu mwenye haki mbele za Mungu. Kaona mtumishi mmoja akawa anatembea, nataka tuombe wakati huu. Nataka tuombe. Naongea tu na ninapotoa hapa nataka watu wajiandae wakae mkao wa maombi.
Alikuwa anapita anatairi, alikuwa anapita anatembea. Sasa kuna katoto kumbe kanacheza pale barabarani, kana tairi. Kakao kamerusha lile tairi vibaya. Unajua mchezo ya watoto, likawa limeenda limemgonga. Akakasirika, akataka kapige. Akakaita njoo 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 njoo. Kipindi kanakuja akasikia sauti ya wazi namwambia hivi, jichunge na mtumishi wangu. Akasita. Kalipofika akakamwambia hivi, rafiki, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kakamwambia yeye, mimi ni mtumishi wa Mungu. Naenda kanisani, wananipa madhabahu, nahubiri, naombea watu. Alafu kanaende kako biza na lingi yake, kanachukua lingi kakacheze. Akatoka anawaza, akasema hivi, ina maana nilikuwa napiga mtumishi wa Mungu. Kuna watu wana ofisi, waheshimu hata hao wafanyakazi wako. Ameletwa mfanyakazi wa ndani, mheshimu, mchukulie kama mwanao. Ushinde ubaya kwa wema. Fanya tu mambo mema, ujiepushe. Daudi kuna kipindi alitoka, mwanaye Absalomu alichukua ufalme. Daudi akatoka na kimbia. Alipotoka na kimbia, amefika kipindi kuna mtu akainuka, mzao wa Sauli, alikuwa anaitwa Shemaya, akaanza kumlaani Daudi kwa jina la Bwana na kumtupia mawe. Watumishi wa Daudi wakamwambia Daudi, turuhusu kampiga tena wakawa wanamwambia hivi, kila mtu anayemwambia Daudi anasema hivi, nitampiga mara hii mara moja hataamka. Daudi akasema hivi, mwacheni. Je, kama ni Bwana amemwambia mtukane Daudi? Je, kama ni Bwana amemwambia mlaani Daudi? Na pengine katika kulaani kwake Bwana atakisikia kilio changu. Jifunze tu kushinda muda mwingine ubaya kwa wema. Unajiweka mbali na waovu, alafu kuna mambo mengine Mungu ataingilia kati. Kwa kuna watu wamejikuta kwenye madhara kwa sababu waliwatendea mabaya watu. Je, unajua Mungu alikuwa hajaongea habari ya kumbariki Ishmaeli. Hajiri kipindi anatoka kwa Ibrahim, alitoka anakimbia, alifukuzwa na Sara. Malaika wa Bwana akamtokea wakati mtoto anataka kufa. Malaika akafanya muujiza wa kisima cha maji, akamwambia katika kukubariki nitakubariki, na wewe pia nitakubariki, nitakuzidisha, nitamfanya atakuwa taifa kubwa. Baraka inaanza kutamkwa kwa Ishmaeli. Si hawa hapa Waarabu wanatamba. Mungu akuwa amesema atawabariki, ila aliwabariki kwa nini? Kwa sababu aliteswa na malaika akamwambia hivi, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee. Kwa akarudi kwenda kuteseka tena. Unaonaje kuna mtu ameletwa hapo kwenu, kumbe ni mtego. Chunga baraka zako zisije zikahama zikapewa mtu mwingine, mkajikuta mnagawana pasu. Chunga neema isije ikahama. Chunga vipawa visije vikahama. Linda sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Mungu akubariki Apostle. Chunga ulicho nacho. Kabla Mungu hajakubariki anakujaribu. Hauwezi ukalijua jaribu lako linakujaje. Hauwezi ukajua mtihani wako utakuja wa aina gani. Huwezi ukajua. Huwezi ukafahamu. Unajua, nikawa najiuliza, jamani, nataka tuombe mahali hapa. So ninapozungumza hivi nataka watu ninapozungumza hivi fikiria kile ambacho kinaendelea nyumbani. Fikiria kile kitu ambacho kiko consistent, kitu ambacho huwa kinatokea, yani ni recurring things, kitu ambacho kinajirudia rudia. Ili tunapoenda kumwomba Mungu, mwambie Mungu arehemu kwa ajili ya jambo lile. Mwambie Mungu turehemu, pengine kuna kitu fulani, pengine kuna kitu fulani kimetendeka, pengine kuna watu walifukuzwa. Unaona?
Sijui nilikuwa nataka niongelee nini, lakini nikakumbushwa andiko moja kwamba hivi, unajua Wamoabi waliambiwa wasiingie kwenye kutaniko la Mungu. Kwa nini walikatazwa? Biblia inasema hivi, badala ya hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, ila walimwajiri Balaam awalaani, na wakatia ukwazo kwa wana wa Israeli, wakalaaniwa. Kwa kuna watu unakuta wameitwa na Mungu, ila uwepo wa Mungu kwenye maisha yao hamna. Kwa nini? Kumbe kuna historia ya kutokuwakaribisha watumishi wa Mungu, ya kutokuwalaki. Mambo ya rohoni ni mambo ya ajabu sana. Lekuvaramando roboshanta. Naweza kutenda. Nataka tuombe maombi haya. Naweza tukaomba pamoja mahali pale unaponisikia. Baba, unaweza ukarudia maombi haya. Ee Yesu, tunakuja mbele zako. Ninaomba rehema na neema yako siku ya leo. Baba, tunakijia kiti chako cha rehema, ili katika hicho ukatupe neema, katika hicho Bwana ukatupe kibali. Tunakuja mbele zako Mungu tukiomba rehema kwa ajili ya makosa ya uzao wetu, kwa ajili ya uovu wa vizazi vyetu, vizazi vilivyopita na vijavyo. Tunaomba rehema mbele zako e Baba, kwa makosa waliotenda baba zetu, maana neno lako linasema baba zetu walikutenda dhambi, lakini hawako hata sasa, nasi tumeyachukua maovu yao. Baba, tunatubu, tunaomba rehema. Neema yako Mungu iliyoondoka, Baba ukatukumbuke. Wewe umesema katika Yeremia 5:25 ya kwamba dhambi zetu zimetuzuilia mema haya tusiyapate. Baba, tumetenda dhambi mbele zako. Unaweza kumwambia Mungu dhambi yako unayoijua. Unaweza ukamkumbusha Mungu, ukamwambia Bwana, tumetenda hiki na hiki, tusamehe. Mwambie Mungu nimekutenda dhambi. Mwambie Mungu kumbuka, nishiriki katika kuiharibu mimba ile. Mwambie Mungu kumbuka, nilishiriki katika uongo ule, ndoa ile ikavunjika. Mwambie nilikuwa shahidi wa uongo kipindi kile. Mwambie Mungu kumbuka, nilichochea yule akafukuzwa kazi. Nilichochea mateso kwa yule mfanyakazi. Mwambie Bwana nilihusika kwa yule mwingine kupita kwenye kipindi kigumu. Mwambie Baba nirehemu siku ya leo. Mwambie Yesu nirehemu. Kumbushe Bwana, mwambie umesema Bwana wewe ni wa rehema. Mwambie omba rehema mahali hapo. Mwambie Baba ninatubu leo, ninaomba rehema. Mwambie Baba ninatubu leo, ninaomba rehema. Endelea kuomba rehema mahali hapo. Raba baba saka ramando ribosika. Ramando ribaba sentele mandi korababahasa. Reiko shanderi monsa la mando robokori abasanto roboseke. Liko sabarana mando robosika paranoja mando ribokori abasanta. Renoja remandi konsa baranoja lena mazuve keriana maanso. Ezo na mazontosa la bahante zona mazuva ketele mahanda. Lekuzana maanto vena mahazuve lenia mando ribashanda raba bahason. Yesu wa rehema, achilia rehema zako tena jioni ya leo. Baba, tunakuja mbele zako masaa haya, Mungu wa rehema. Oh, riakataramando rubusikaramahande. Tunakuja mbele zako Yesu wa rehema. Umesema wewe unasamehe dhambi ulimwenguni. Samehe dhambi ya ukoo wangu, samehe dhambi ya familia yangu, samehe dhambi za ndugu zangu, Samehe dhambi Bwana, tumekutenda dhambi sisi wenyewe, tumekukosa Jehova, tumeenda kinyume nawe Bwana, tumemwaga damu Baba. Oh Yesu, ile damu inaotunyima kufanikiwa, inaotunyima kibali. Yesu, achilia rehema zako. Ulimnyima Daudi mtumishi wako kuijenga nyumba yako kwa sababu ya mikono ya damu. Baba, achilia rehema zako, achilia rehema zako, achilia rehema zako, achilia rehema zako. Muombe Mungu rehema. Pengine ulitoa ushauri tu yule dada akatoa mimba. Pengine ulitoa ushauri tu yule ndoa ikavunjika. Pengine ulitoa ushauri tu yule mtu akafukuzwa kazi. Mwambie Mungu wa rehema nikumbuke. Mwambie Mungu wa rehema onekana. Yesu wa rehema ni rehemu. Oh, usinihesabie hatia Bwana. Ninaomba rehema zako e Baba. Rikasakaparakataya rikosaperika mandorobosika riakataramandorobokori abasanta eriakosa bandoribasika paramonde likantorobosandere manda liakonsa bariandorobokori aba anto rimosaka parena mandorobosika yando rikantara mandorobosaka lekosa mandoribosika yanda ramamama katala mahande likokosaka paragadosha. Omba rehema mahali hapo, omba rehema. Mwambie Mungu wa rehema nikumbuke. Mwambie Mungu wa rehema nikumbuke. Unaweza ukaomba rehema kwa ajili ya vizazi vyako vinavyokuja. Bwana akambariki Ibrahim, akambariki, akamwambia Ibrahim anambariki kwa sababu amegundua yeye atawafundisha vizazi vyake kumcha Bwana. Yeye atavifundisha vizazi vyake kumjua baada yake. Mwambie Bwana, ninatubu kwa ajili ya uzao wangu. Oh, ninaukabidhi mikononi mwako. Mwambie Bwana, ninatubu kwa ajili ya watoto wangu. Oh, ninawakabidhi mikononi mwako. Mwambie Bwana, ninatubu kwa ajili ya familia yangu. Yesu, ninainua mikononi mwako, ninaisogeza msalabani pako, msalabani pa rehema Bwana. Yesu, ninasogeza ukoo wangu msalabani pa rehema Bwana. Ile damu Bwana iliyomwagika, oh, ikaoshe Bwana yale machozi yaliyozifunika madhabahu. Tunapoomba Bwana tusikiki. Umesema utakausha machozi. Yesu, ukatupe rehema, ukaonekane tena. Tupe rehema Bwana ya kuingia uweponi mwako. Tupe rehema Bwana ya kuingia katika kutaniko lako. Pengine Bwana tulipoenda kinyume nawe, oh, kwa kuwafukuza watumishi wako, kwa kutokuwajali watumishi wako, kwa kutokuwalaki watumishi wako, Baba ukatukataa. Tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba rehema Yesu. Oh, riakapariana mandorobosika riakatarapa katoya basente riakakayaba koriaba yandorobosandaramanda eribobosika ramandorobosaka. Mwambie Bwana, siku ya leo usinipite. Nimesikia ujumbe huu Yesu, si kwa sababu ya bahati mbaya, bali kwa sababu liko kusudi. Mwambie Bwana, nimesikia taarifa hizi, nimeupata ufunuo huu, si kwa bahati mbaya, bali ni kwa makusudio yako Bwana. Maana umesema Bwana, hatukukuchagua wewe, bali ulituchagua sisi. Ndio maana umenichagua mimi kuwepo hapa, umenichagua mimi kusikiliza haya, umenichagua mimi kupokea ujumbe huu katika familia yangu Bwana, umenichagua mimi kuyajua haya. Yesu, ninakuja mbele zako. Riakaparamandorobosaka rieketeteria mandorobosika riakapariandorobosandaramando. Mwambie Bwana, mimi mkosaji nimekuja mbele zako Yesu, mimi mwenye dhambi nimekuja mbele zako, nirehemu. Oh, ulikuja duniani kwa ajili ya wenye dhambi, ulikuja kwa ajili ya wagonjwa, ulikuja kwa ajili ya wadhaifu. Niko hapa leo Bwana, unikumbuke. Niko hapa leo Bwana, ukanione. Yesu, nikumbuke Bwana. Kazi zangu haziendi Bwana, pengine ni kwa sababu ya makosa yangu, pengine ni kwa sababu ya dhambi yetu. Baba, fungua leo.
Takasa mikono yetu kwa damu yako. Oh, ile hatia isionekane tena, ile hatia Bwana isitushtaki tena. Oh, tusishtakiwe Bwana na yale machozi, tusishtakiwe Bwana kwa ile damu, tusishtakiwe Bwana kwa yale maneno. Oh, yale maneno Bwana yaliyotufunga yakatuachie, yale maneno Bwana ya kutokuinuka yakatuachie, yale maneno Bwana ya kutokuonekana yakatuachie, yale maneno Bwana ya kutokupendwa yakatuachie, yale maneno Bwana ya kukataliwa yakatuachie. Yesu, katuvike vazi jipya. Riaka parianda na mando rikatarapakatea riko saparika mando robosika lekekeketeri ya manda riakakatarapakatosha yezeketeteya yando ribasanto ribashaka. Ambie Bwana, ninatubu, ninatubu Bwana kwa ajili ya ile dhambi iliyoleta upenyo wa adui kuingia katika familia. Mwambie Bwana, ninatubu kwa ajili ya ule uovu uliosababisha Bwana ndugu zangu wakose ajira. Ninatubu Bwana kwa ajili ya ile dhambi iliyoingia katika familia ikaleta hali ya kuchanganyikiwa. Mwambie Bwana, ninatubu kwa ajili ya ule uovu ulioingia katika familia ikaondoa neema ya ndoa. Ninatubu Yesu kwa ajili ya ile hatia iliyosababisha Bwana roho ya kukataliwa. Ninatubu Bwana kwa ajili ya ule uovu ulioleta hatia hata Bwana hatuna uzao. Ninatubu Yesu. Rikatarapakataya. Endelea kutubu mahali hapo ulipo, endelea kumwomba Mungu wa rehema. Mwite Yesu wa rehema. Amesema umwite, amesema umwite naye ataitika. Mwite Bwana. Rapapapayanda ripoposika parakataya riakataramandorobosika rieketeteriakarabakoria basanta, kwa maana imeandikwa, anasamehe maovu yetu yote na kuponya magonjwa yetu yote. Mwambie Bwana, ponya dhiki yetu, ponya majeraha yetu, ponya hali zetu, ponya uchumi wetu, ponya nyumba zetu. Pona Bwana, ukaponye. Mungu mponyaji, ukatuponye Bwana, ukatuponye na mauti, malango ya mauti yanayoifuata daima miguu yetu, malango ya mauti yanayoelekea Bwana nyumba zetu, malango ya mauti yanayoelekea Bwana mifugo yetu, malango ya mauti yanayoelekea Bwana kazi zetu. Oh, ukatuponye na mauti, ukatuponye na magonjwa, ukatuponye Bwana na ajali, ukatuponye Bwana na mikosi. Mungu mponyaji, ponya leo Yesu, ponya leo Yesu. Riakatarapakata rieketeteriakataramakataya riakataripa katoya mandea ariakantoriwasaka o zandela bazandea zandea mazandea zandiko rabashanda le zande zandea le zandikaramando le zandizorida bazonto le zakabala na mazoto le zandeli kayamando le zuvazanda mando roboseke le zozande ribokora basanta zozene mezente rida bazinta zekeria kantori basanta riko zabarada bazoto zendikalamando robobosika pariana mosanta labaya. Oria baba basente reba koria bashanda. Oria baba bazonto riba koria bashete. Baba, katika jina la Yesu, kuna watu walijifunga kwa maneno yao. O Bwana, vile vifungo vikawaachie, vile vifungo vikawaachie Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Vile vifungo vikakatike Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Vile vifungo vikapasuke Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Ninapasua vifungo, ninapasua vifungo vya uovu. Karikasaka parakataya rieketeteria mandorobosika koza noza noza mandereketeza jenika baraka kataya mando jikapaleka aduve ediza hakoza la mande kandiko saparada gadosha erianda mazoto pareketeteza zondeka la mando robosika iyakabababababa yededededianda rabakori abasanto ribakala mando.
Rapashaka parakataya. Ninaona malaika kama ameshika mizani. Ninaona malaika kama ameshika mizani. Endelea kuomba mahali hapo. Maombi yako yanapimwa katika mizani. Endelea kuomba mahali hapo, maana Bwana anakuijia leo, maana Bwana anakukumbuka leo. Endelea kuomba mahali hapo. Riapakatarapakataya rieketeteria kandaramandurubusika o ribababa yandurubusika. Ule dhambi ya ukoo Bwana akairehemu, o akaachilie rehema. Maandiko anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, huku mkiombeana mpate kusamehewa na kuponywa. Baba, tunaungana leo tukiomba rehema, tunaungana leo tukiomba rehema. Oria kaparakataya. Kuna wengine Bwana mitaa wanayoishi ni mitaa ya damu, kwao ni mitaa ya laana. Baba, tunatubu kwa ajili ya mitaa yao, tunatubu kwa ajili ya maeneo yao, tunatubu Bwana kwa ajili ya mazingira wanayoishi. Oriakaparakatataya rieketeteriakaramandurubusika. O, wengine mazingira wanayokaa ni mazingira ya laana, yamelaaniwa katika ulimwengu wa roho. Baba Mungu wa rehema, kama Elisha alivyoiponya nchi ile, Baba ninaitamkia nchi ile ikapone, ninaitamkia nchi ile ikapone. Rikapakarapakatoza ripapapayanda ramamamandurubusika. Oh, ninaitamkia ardhi iliyolaaniwa, pengine ni ardhi ya nyumbani kwao, pengine ni ardhi ya nyumbani kwao, pengine ni ardhi ya kijijini, pengine ni ardhi wanayoishi Bwana. Oh, ina laana, mashetani yanaitembelea, yameigeuza kuwa makao. Lakini Bwana iko tazama, iko ardhi. Maandiko anasema, oh, macho ya Bwana yanaitazama nchi ile, macho ya Bwana yapo katika nchi ile. Ninaomba juu ya ardhi ile, ninaomba juu ya ardhi ile. Riapakatarapakatoza rieketetedikarapakataya o riamandorobosika pariamando likashandoribosika rima mama mandorobosika pariakatataya lekonsa mandoroboshaka, katika jina la Yesu wa rehema, kwa jina la Yesu Mungu wa rehema. Ya baba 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 zonto riba baba seke yara baba baba yandorubobosia eria mandorubo shandaraba ekoria bosonto riba karaba yanda. Maombi yako yakapenye katika madhabahu ya Bwana. Maombi yako yakapenye, yakapenye ifikie madhabahu ya Bwana. Maombi yako yakapenye mbele za Bwana. Oh, yakafanyike manukato mbele za Bwana. Ria kataramandorobosika. Oh, maombi haya Bwana yakawe manukato. Maombi haya yakafanyike manukato. Yesu wa rehema. Ya baba baba baba. Oria basanto riba kora baba shantalama. E jandela monda rababasika. Ribo sanda ribo sika. Ribo shanda rabababa yando ribo bosaka parana mahando robo seke. Eria baba santa. Baba, ninaomba kwa ajili ya mwanao. Ninaomba kwa ajili ya mwanao. Kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikubebe. Neema ya Mungu ikubebe. Usipite tena kwenye moto huo. Usipite tena kwenye moto huo. Usilie tena. Usidharaulike tena. Mungu akaonekane. Yesu akaonekane katika maisha yako. Yesu akakuguse. Yesu akakukumbuke. Ninakuombea neema ya Mungu. Ninakuombea rehema za Mungu. Riba baba. Ribo sakatara baba yanda. Ribo sika mando robo sika. Katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Mungu kawe juu yako. Jesus. Jesus. Amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Uone.